Oi, ni aje? Hii ni YouTube channel ya EastAfricaTV. Big shout to you ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shineda Infos, Shineda himself, na Instagram naenda hivyo hivyo Shineda Infos, na leo dakika zetu kadhaa nazichukua mchizi anaitwa Nay Rapper, ile amebadilisha jina sasa hivi anajiita Vampire, Bumbelaga Vampire. Sababu nini ya kubadilisha jina kutoka Nay Rapper mpaka Bumbelaga Vampire? Huyu hapa anafunguka zaidi. Mwanetu ni aje?
Ah, mzuka vipi babu?
Kama kawa?
Kama dawa na mbele.
You good?
Ah, mbele kwa mbele.
Mwonekano wako wa Nay wa Mitego, unavyoongea kama Nay wa Mitego, na nimekuona unavyotembea pia kama Nay wa Mitego. What's so special kwa Nay wa Mitego mpaka umeamua kufuata lifestyle yake style hivi?
Ah, ni ma brothers ambao tuna appreciate kwa game wametutangulia kwanza, na tuna appreciate vitu ambavyo wanafanya, na ndio maana ilibidi tuwafuate. Unajua tena hao ndio ma role model wetu bwana.
Yani kwa nini Nay wa Mitego? Yani kuna wasanii wengi sana, yani why Nay wa Mitego?
Kila mtu ana role model wake. Sawa. Kila mtu ana role model wake. Ndio maana ukiangalia Harmonize yuko huko, umeelewa? Yaani kila mtu ana role model wake. Unakuta mwingine anamkubali Mr Blue, umeelewa? Yaani hivyo. Kwa hiyo na mimi role model wangu alikuwa ni Nay wa Mitego. Yeah.
Alikuwa.
Alikuwa pia bado na appreciate kwa vitu anavyofanya game, kwa sababu amenitangulia, so siwezi kukataa. Kwa sababu ni mtu ambaye pia mimi nimejifunza muziki kupitia yeye.
Ndio.
Yes.
Imechukua muda gani kukopi vitu vingi sana kutoka Nay wa Mitego kama kuongea, mwili kutengeneza, kupiga tattoo na vitu kama hivyo?
Alafu bahati nzuri mimi sijajitengeneza aisee. Mimi yani toka nimezaliwa niko hivi, labda tattoo. Hizi tattoo kuna kipindi mimi nilifikia kwa Nay pale. Nilikuwa naomba support, ni support kwa pia kwa kazi ninayofanya. Haikuwa hivyo, hakunipokea kwa staili, kwa namna ambavyo nilikuwa nategemea. Ikawa hivyo, ndio maana unaona nimechora Freemason, hii tattoo pia nayo yeye nilipiga hii kwa sababu tuna appreciate na pia nilikuwa pale, so nilikuwa nakubali, unajua unafanya vitu ambavyo role model wako anafanya.
Ndio, yani ilichukua muda gani kukopi vitu vyote hivi yani?
Imenichukua muda sana. Unajua kama hivyo, ili kwenye mziki kabisa uive, ili uwe ufikie wakati hata mtu akusikiliza uwe mtamu, yani asikilize huyu jamaa kweli ameimba. Kwa hiyo ilinichukua muda kidogo, miaka kama 5 6 hivi. Yeah.
Kuwa Nay Rapper.
Kuwa Nay Rapper pia Nay Rapper tumelipiga chini, sasa hivi tuko Bombe Vampire.
Okay, sababu ya kulipiga chini jina la Nay Rapper ni nini?
Nimepiga chini kwa sababu kwanza na nimekuwa nakifananishwa na utoporo, yani unajua kuna wale wasanii kwa mfano kama kina Harmorapa, umeelewa, vitu kama hivi hapo nimekuwa nimekifananishwa na watu wasiojua, wakati mimi naelewa, umeelewa anachokifanya. Nikaona nilipiga chini. Pia sikuwa na maelewano mazuri na Nay wa Mitego. Ilifikia kipindi Nay akawa ananimind. Of course kama kazi hii hapa ambayo nimetoa imepata changamoto sana kupitia kwake yeye. Kwa sababu mpaka studio alinifukuza kipindi na rekodi ile ngoma. Kwa hiyo nikaona hivi kwa nini tunatumia Nay Rapper, labda mchizi ana mind kupitia labda kwa sababu natumia jina lake, natumia jina ambalo linaendana na yeye kutokana kwamba na mimi muonekano wangu uko hivi, na jina nimetumia, labda naona da mchizi mbona anataka kukopi kila kitu, na anataka kunipiga chini nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama hivi hapo nikaamua tu kubadilisha jina, nikaamua kukaa huku Bombe la Vampire. Unajua toka zamani mimi nilikuwa nalitumia. Ndio maana mimi kwa ngoma zangu za zamani zamani zile ukisikiliza nilikuwa natumia Nay Rapper, lakini ilikuwa AKA ni Bombe la Vampire.
Okay. Kwa hiyo mwenyewe anakufahamu, si ndio?
Vizuri sana. Anijua vizuri.
Mmeshakutana kama mara ngapi?
Mwanangu, mimi nimetoka mwaka 2015 mkoani nikafikia kwa Nay. Sawa, nika cheki na nikamiti na jamaa mmoja hivi yuko Temeke anaitwa Sam True Boy. Yule jamaa ndo aliniconnect mimi na Nay. Umeelewa? Aliniconnect mimi na Nay akasema, mwanangu unafanana kishezi na boss. So kama vipi twenzetu boss kesho siku yake ya kuzaliwa. Umeelewa? Kama vipi twenzetu, na mimi sasa si ndo nilikuwa na ule mzuka mzee wa kutaka kuonana naye.
Ulitokea wapi?
Nilitokea Kahama.
So unajua Mbeya wengi waga wananionaga kama mimi Mnyakyusa pia kama Nay, lakini mimi sio Mnyakyusa, mimi ni Mnyamwezi.
Ah, yeye naye anatokea wapi? Mbeya eh? Nay wapi? Yeah. Ehe. Kahama.
Kahama huko, umeona? Kweli siku nikafika, mimi nikaingia. Sam True Boy kanipeleka mpaka kwa Nay kwa usiku.
Kwa Nay. Kwa pacha wako.
Kwa partner wangu bwana. Japo mia anajizingua zingua. Jamaa kama amenipeleka. Kufika kweli Nay hakuwepo, alikuwa Sinza studio, tukawa tumemeet pale mida saa mbili mbili hivi, mara akaingia kwenye saa tatu tatu. Sam True Boy ni mwana ambaye anajali sana, anatia nguvu sana. Akamcheki moja kwa alipofika tukaenda kumcheki, wa kuna ndugu yako kaja.
Eh.
Kuna ndugu yako kaja. Akasema yuko wapi? Mwambie aje huko.
Mhm.
Nikazunguka nyuma kwa kweli naye nikamkuta, nikasalimia naye, tukapiga picha.
Mm.
Akaniomba tupige picha na mshikaji, umeelewa?
Mm.
Hivyo. Baadaye tukaendelea na shughuli.
Mhm.
Ipo isha shughuli, mimi nikamfuata nikamwambia sasa bosi tunafanyeje? Akaniambia hapa tuwezi kuongea. Leo ni siku ya kusherekea tu, hebu tu nini tu njoo Jumanne studio.
Mm.
Ni kweli poa, na mimi nilivyokuwa na moto baba. Ni sikutaka hata kukaa, yani kusubiri. Yani Jumanne niliona kama mwaka. Jumanne kafika mimi mapema nikaingia.
Wewe unatuhadisia, ngoja siku. Unafaidika na nini wewe kufananishwa na Nay wa Mitego au wewe unapojiita pacha ya Nay wa Mitego, umefaidika na nini?
Nafaidika na vingi kwa sababu watu wana appreciate kitu ambacho nakifanya pia.
Mhm. Mhm.
Na kufanana kwangu yeye watu wananikubali, yani situmii kiki.
Mm.
Ndio maana mimi hujanisikia kuzungumza labda nini na nini.
Mm.
Sio kwamba nilikuwa sifuatwi na waandishi wa habari.
Mhm.
Walikuwa ni wengi tu wananifuata, wananiuliza kuhusu hivi, unaelewa?
Mm.
Wanataka nipige story lakini nakataa. Wanataka nitengeneze kiki, mimi nakataa. Mimi sitaki, mimi niko serious, nafanya muziki mzee.
Mm.
Umeelewa? Mimi nafanya kazi, so sitaki haya mambo ya makiki kiki. Kitu ambacho nafaidika kikubwa, nimekuwa na watu wengi ambao wananisupport na watu wengi wananikubali, kutokana kwamba nafanya vitu serious na pia nafanana na mshua. Kwa hiyo hivyo mwanangu, kwa hiyo faidika na vingi sana, vingine siwezi hata kuvielezea.
Sawa.
Yeah.
Pacha wako Nay wa Mitego anasema yeye haamini sana kwenye upande wa dini. Yaani kwanza yeye anasema hana dini, haamini sana huko, yeye anaamini tu Mungu na mtu anayemwabudia vitu kama hivyo. Wewe ambaye ndio role model wake, una comment gani kuhusiana na hilo?
Masuala ya kutoamini yeye dini ama kutoamini labda, unajua nikwambie kitu labda ambacho unaweza ukawa ukijui. Unajua kuamini dini sio kitu ambacho kila mtu anacho.
Mm.
Umeelewa? Kwa sababu dini zimekuwa biashara sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo zimekuwa biashara. Kwa hiyo yeye anamwamini Mungu. Na ndio maana anamuomba Mungu popote pale. Kwa hiyo anaposema kwamba amini dini, maana yake haamini haya madhehebu ambayo yanajitokeza nini na nini na kuwa mengi mengi. Kwa hiyo hayaamini. Kwa hiyo anamwamini Mungu wake, anamuomba Mungu wake, anambariki, kambless mpaka alipo hapo sasa hivi.
Mm. Na wewe kwa upande wako vipi? Na wewe huamini au?
Mimi namwamini Mungu pia. Mimi namwamini Mungu na namuomba Mungu.
Eh.
Hao watu wengine achana nao.
Na wewe kama kaka yako kwa hiyo.
Mimi kwa upande wangu simzungumzii yeye.
Mhm. Mhm.
Kwa upande wangu mimi naamini, namwamini Mungu.
Mm. Oh, dini?
Dini, si dini. Kwanza mimi sijawahi kwenda kanisani wala msikitini. Yaani huwa namwamini mimi Mungu, na kaa popote pale nikitaka kulala na napiga magoti namuomba Mungu wangu, namshukuru na naamka salama na mpaka sasa hivi ananipa uzima.
Eh. Yale yale tu. Unakipendea nini zaidi kutoka kwa Nay wa Mitego?
Kitu ambacho napenda ufanyaji wake wa kazi, kujiamini, anafanya kazi kwa kujiamini.
Mm.
Unajua usipojiamini siku zote lazima ufeli. Kwa hiyo anajiamini, yani anafanya kazi yake vizuri. Yes.
Hicho tu.
Hicho tu.
So kama una lolote la kumwambia Nay wa Mitego sasa, kwa mfano mnakutana, bwana brother vipi, ungemwambia nini Nay wa Mitego?
Kwa kweli kwa sasa hivi na mimi sina cha kumwambia kwa sababu hana msaada, hana support yoyote na mimi.
Mm.
Yaani sina cha kumwambia kabisa.
Unamvimbia?
Sio kwamba namvimbia. Hivi nikwambie kitu. Kwa mfano wewe unaweza ukamiti na mtu ambaye asiyekuwa na msaada kwako, support yoyote.
Basi mmefanana?
Achana na hiyo support.
Eh.
Sawa.
Pacha wako yule.
Hata kama lakini kama unipi mimi support, hata kama ungekuwa ndugu yangu, sawa, kama hunipi support yoyote, mimi nakupiga chini bro.
Mm. Mm.
Sasa na faida gani nawe?
Mm. Tatizo lenu nyinyi sasa hivi mnaojifananisha fanisha na wasanii, mkija Huwa mnataka sifa kupitia wale wasanii afu mnakuja kwa njia mbaya, labda au mastaa ambao mnafanana nao pia ndio maana wanawakataa na ndio maana wanawavimbia.
Sina faida nawe. Hapana, mimi sijaja kwa njia mbaya. Ningekuja kwa njia mbaya, moja kwa moja ningedili na waandishi wa habari, hata kwake nisingefika. Sijui umenielewa? Moja kwa moja ningefika kwa waandishi wa habari.
Ila okay,
Na tayari sababu anatembea sana mzee wangu, kwa sababu kama Mbeya mzee wangu amekaa, Dar es Salaam amekaa, mpaka sasa hivi ameenda ametulia, amestaafu jeshi, yuko katulia, yaani hana shida kabisa. Kwa hiyo nitakaa naye vizuri nimuulize.
Kwa hiyo ulishai kumuuliza lakini?
Mimi sijawahi kumuuliza, ila tu na nimekwambia kwamba
Anajua kama umefanana na Mitego lakini.
Si anamuonaga kwenye TV.
Yeye anasemaje muonekano na Mitego na wewe?
Anasema tu mbona ile jamaa unafanana nalo sana. Anamwambia sijui mzee.
Sasa jamaa unavimba sana.
Hapana, sio kwamba navimba. Unajua nikwambie kitu. Hata kama wewe ungekuwa ni mwanangu, alafu huna support yoyote kwangu. Yaani wewe unataka usapotiwe wewe, alafu wewe wenzako utake kuwasupport. Hivyo vitu hakunaga mzee. Hivyo vitu hakunaga kabisa. Yaani nakwambia, yani hakunaga hizo mambo. Yaani kama wewe unataka support tu, support tutapata wapi support ya kusapotiwa na wewe? Lazima usapoti, kisha na wewe usapotiwe. Na ndo maana msanii yoyote awe nani, sawa, alipo sasa hivi kapitia support ya watu wengine. Sio, umeelewa? Sio ndugu zake, sio jamaa zake. Unakuta hivyo yani watu wanakubali tu kazi anayofanya, wanaamua. Lakini wasanii wengi wa Bongo wamekuwa waoga. Kama Nay hapa naona kabisa huyu dogo niweza nikamsupport hapa. Dogo akanipiga chini. Lakini ni vitu ambavyo havipo. Yeye ni msanii mkubwa ambaye ametangulia, ni mabrothers ambao tunawaheshimu, mabrothers ambao tunajifunza kupitia wao. Kwa hiyo ni kikubwa, yani wao wanatakiwa watushike sisi wasanii wadogo. Ndio maana ukiangalia Bongo, ukifuatilia wasanii wachache sana ambao wanatoka kwa mwaka, inachukua muda sana mpaka msanii aje atoboe, atoke yani. Yani wanabaniana, sio kama Nigeria, Marekani hivi. Yani wenzetu wanapeana ya time. Yes, kupata vitu vipya.
Bana basi sawa mwanangu, nipe tano.
Haina noma.
Tumaliza interview yetu bana. Anaitwa Vampire. I hope umeenjoy kumtazama na kumsikiliza.
Bombe la Vampire.
Yeah, Nay Rapper mwenyewe anajiita. So kama una comment yoyote unaweza kaachia hapo chini kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Tufuate pia Instagram @EastAfricaTV, Schneider Infos at Instagram pia. Big shout kwa yule ambaye yuko nyuma ya camera man.